Kitabu cha Kutoka, kitabu cha pili katika Biblia ya Kiebrania, kina umuhimu mkubwa katika historia na imani ya Uyahudi na Ukristo. Ni kitabu ambacho kimekuwa msingi wa hadithi nyingi na mafundisho yanayohusiana na imani hizi mbili. Ni kitabu cha ukombozi, sheria na agano, kinachoelezea safari ya Waisraeli kutoka utumwani Misri hadi uhuru katika nchi ya ahadi. Hadithi hii ya kuvutia inajumuisha matukio ya kushangaza kama vile kupasuliwa kwa bahari ya Shamu na uongozi wa Musa kupitia jangwa. Kijadi kilichoandikwa na Musa, uandishi wa kitabu hiki bado ni mada ya mjadala wa wasomi. Wengine wanaamini kuwa Musa aliandika kitabu hiki moja kwa moja, wakati wengine wanaona kuwa ni mkusanyiko wa maandiko kutoka kwa waandishi tofauti. Hata hivyo, athari yake kwa ustaarabu wa Magharibi haikanaiki, ikiunda uelewa wetu wa sheria, maadili na asili ya uungu. Sheria za Musa, kama vile Amri Kumi, zimekuwa msingi wa mifumo mingi ya kisheria na maadili duniani kote. Kitabu cha Kutoka sio tu historia bali ni simulizi ya kina ya kitheolojia. Inatoa mwanga juu ya uhusiano kati ya Mungu na watu wake na jinsi Mungu alivyoingilia kati katika historia ya binadamu. Inachunguza mada za ukandamizaji, ukombozi na uwepo wa kudumu wa Mungu katika maisha ya watu binafsi na jamii. Hadithi hizi zinaendelea kuwa na umuhimu mkubwa kwa watu wengi leo, zikitoa matumaini na mwongozo wa kiroho. Hadithi ya Kutoka inazungumzia hamu ya mwanadamu ya uhuru, haki na uhusiano wa maana na uungu. Ni hadithi ya matumaini na ahadi, ikionyesha jinsi imani inaweza kuleta mabadiliko makubwa katika maisha ya watu na jamii zao. Hadithi hii inabaki kuwa na nguvu na umuhimu wake, ikiwahamasisha watu kutafuta haki na uhuru katika nyakati zote. Kitabu cha Kutoka kinaanza na Waisraeli wakiwa wanaishi Misri, wakiwa wametoka kwa Yakobo na wanawe vizazi vilivyopita. Awali walikaribishwa Misri, walistawi na kuongezeka. Hata hivyo, baada ya muda, Farao mpya akatokea ambaye hakumkumbuka Yusufu wala mchango wake kwa Misri. Farao huyu, akiwa ametishwa na idadi kubwa ya Waisraeli, akawafanya watumwa, akawatesa kwa kazi ngumu na ukatili. Waisraeli walilia wakiomba waachiliwe kutoka katika mateso yao, maombi yao yakafika kwa Mungu. Mungu akasikia kilio cha Waisraeli, akamchagua Musa, Mwebrania aliyelelewa katika ikulu ya Farao, kuwaongoza kutoka utumwani. Akimtokea Musa katika kichaka kilichowaka moto, Mungu alifunua jina lake, Yahwe, akamtuma ende kwa Farao na kudai Waisraeli waachiliwe. Musa mwanzoni alisita, hatimaye alikubali kuwa chombo cha Mungu cha ukombozi. Akiwa na nguvu na mamlaka ya Mungu, Musa alirudi Misri kumkabili Farao. Sehemu ya nne: Kutoka, ukombozi na uingiliaji kati wa Mungu. Katika simulizi hii ya ajabu, tunaona jinsi Mungu alivyoingilia kati kwa nguvu na hekima yake kuu. Mkutano kati ya Musa na Farao ni jambo kuu katika simulizi ya Kutoka. Musa, akiwa na ujasiri na imani, alimwomba Farao awaachilie watu wake, Waisraeli, kutoka utumwani. Farao mwanzoni alikataa, akakataa kuachilia Waisraeli. Alikuwa na kiburi na hakutaka kupoteza nguvu kazi yake ya thamani. Mungu akajibu kwa kuleta mapigo juu ya Misri, kila moja likiwa ni onyesho la nguvu zake juu ya ulimwengu wa asili. Mapigo haya yalikuwa ni pamoja na maji kubadilika kuwa damu, uvamizi wa vyura na nzige, na giza kuu lililofunika nchi. Pigo la 10 na la mwisho, kufa kwa wazaliwa wa kwanza, hatimaye kulivunja upinzani wa Farao. Malaika wa mauti alipita juu ya nyumba za Wamisri na kilio kikubwa kilisikika kote Misri. Aliwaruhusu Waisraeli kuondoka Misri, likiwa ni mwanzo wa kutoka kwao kwenda uhuru. Waisraeli walikusanya mali zao na kuanza safari yao ndefu kuelekea nchi ya ahadi, wakiongozwa na Musa na imani yao kwa Mungu. Sehemu ya tano: Amri Kumi, Agano la Uzima. Baada ya kuwaongoza Waisraeli kutoka Misri, Musa alipanda mlima Sinai, ambapo Mungu alimfunulia Amri Kumi. Amri hizi zilizoandikwa kwenye vibao viwili vya mawe zikawa msingi wa agano kati ya Mungu na Waisraeli. Amri Kumi zinazohusu kanuni mbalimbali za maadili zilitolewa kama mfumo wa jamii yenye haki na uadilifu. Zilisisitiza umuhimu wa kumwabudu Mungu pekee, kuwaheshimu wazazi, kuheshimu uhai na kuishi kwa uadilifu. Sehemu ya sita: Kuzunguka jangwani, majaribu, vishawishi na mabadiliko. Safari ya Waisraeli haikuishia walipotoka Misri. Walikabiliwa na changamoto nyingi na vishawishi wakati wa miaka yao 40 ya kuzurura jangwani. Walimnung'unikia Musa, walitamani starehe za Misri na hata wakaabudu miungu mingine. Hata hivyo, kupitia majaribu haya, Mungu aliendelea kuwaongoza na kuwatunza.
Aliwapa mana kutoka mbinguni ili kuwalisha, maji kutoka mwamba ili kuwakata kiu yao, na uwepo wake katika mfumo wa wingu mchana na nguzo ya moto usiku. Sehemu ya saba: Hitimisho, umuhimu wa kudumu, mafunzo kwa ajili ya leo. Katika ulimwengu wa leo, ambapo changamoto za kijamii na kiuchumi zinaendelea kuongezeka, tunahitaji kurejea kwenye maandiko ya zamani ili kupata hekima na mwongozo. Kitabu cha Kutoka, chenye mada zake zisizo na wakati za ukandamizaji, ukombozi na agano, kinaendelea kuwagusa wasomaji leo. Hadithi zake za kihistoria zinatufundisha kuhusu nguvu ya imani na uvumilivu katika nyakati za shida. Kinatukumbusha kwamba Mungu husikia kilio cha wanaonewa na kutenda kwa niaba yao. Hii ni somo muhimu kwa jamii zetu za kisasa, ambapo sauti za walio na shida mara nyingi hupuuzwa. Tunakumbushwa kuwa na huruma na kujitolea kusaidia wale wanaohitaji msaada. Inatupa changamoto ya kutetea haki, kupinga udhalimu na kujitahidi kujenga ulimwengu wenye usawa zaidi. Katika nyakati hizi za mgawanyiko, tunahitaji kuungana na kupigania haki za binadamu na usawa kwa wote. Amri 10, ingawa zilitolewa katika muktadha maalum wa kihistoria, hutoa kanuni za kudumu za maadili zinazopita wakati na utamaduni. Zinatoa mwongozo wa jinsi tunavyopaswa kuishi maisha yetu tukiheshimu sheria na kanuni za kijamii. Zinatuita tuishi kwa uadilifu, tuheshimu utu wa watu wote na tujitahidi kujenga jamii inayoongozwa na haki na huruma. Tunapotekeleza matendo ya huruma na wema, tunaleta mabadiliko chanya katika jamii zetu. Kitabu cha Kutoka, hivyo basi, kinabaki kuwa andiko lenye nguvu na umuhimu, likitoa mwongozo na msukumo kwa watu binafsi na jamii zinazotafuta kuishi maisha yenye maana na maadili. Kwa kusoma na kuelewa maandiko haya, tunaweza kupata hekima na nguvu ya kukabiliana na changamoto za leo na kujenga